إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usieni nyinyi ndugu zangu Waislamu wapendwa, kama ninavyoihusia nafsi yangu, tumcheni Allah jalla fi ula, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwa, bado tuko kwenye maudhui yetu ya sababu za kughufiriwa madhambi, na tulikomea kwenye asawm at-tatawwu katika khutba iliyopita, na leo tutaendelea na sababu ya 24 ambayo kwamba ni hudhur majalis as-salihin. Hudhur majalis as-salihin. Hudhur al-majalis as-salihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah azza wa jalla fihi fayaqumuna hatta yuqalu lahum qumu faqad ghafara Allahu lakum dhunubakum wa baddalat sayiatikum hasanat. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia katika sababu za mtu kughfiriwa madhambi yake ni jambo ambalo kwamba leo limepuzwa sana, leo limepuzwa mno, nalo na ni jambo sahali, halichukui nusu saa ama hata lisali moja, lakini fanya mambo ya kipuzi ambayo hayana maana, hatufaidishi hapa duniani wala kesho akhera. Kisha angalia namna watu watakavyokuwa ni wengi na vile watakavyoketi bila ya kuwa na wasiwasi wala kuangalia time. Hudhur majalisu salihin, kuhudhuria vikao vya watu wema. Vikao vya watu wema, darsa, durus ni vikao vya watu wema. Tukiweka darasa hapa msikitini, ni wangapi wenu mtakuja na mwaishi mtu hapa na ni majirani wa msikiti? Wangapi watakuja? Hautakuja kwa sababu wewe ni shekhe, mwanachuoni, elimu unayo, kuna haja faida, kwa sababu wewe tayari mashallah umebobea. Ama hautakuja kwa sababu huna haja na kujua ziada, unachojua ya kutosha. Ama hautakuja kwa sababu ni ujinga tu unao na hauna shida kuendelea kuwa mjinga. Nataka tufahamu haya maneno ninayowazungumzia, na mtanisamehe kwenye mifano ninayotoa. Hivi kuendelea AFCON, kikombe cha Jumuiya ya Afrika mpira, hapa msikitini ni wangapi tunakifuatilia? Na inabidi ukae mpaka saa ngapi usiku kuangalia mechi zenyewe? Zaanza saa 4, saa 3:30, saa 4 za usiku, zikisha ni takriban saa 5 na karibu na saa 6 za usiku. Twaketi bila wasiwasi. Na hiyo game ikiwa itakwenda paka na extra time na mapenalti, ndio ishafika paka masaa 7 za usiku. Waislamu huketi bila ya wasiwasi kama ambao wanaocheza boli lile maswahaba alkiram Ni Abu Bakar na Umar al-Faruq na Ali bin Abi Talib na Bilal bin Abi Rabah ndio wenye kucheza boli lile, tunavyofuatilia na kushangilia. Hayo ni masaa mangapi hayo? Tuulizana kila siku hapo. Hafu moja 45, hafu ya pili 45, masaa matatu hayo yamepita. Sija kuhesabia dakika 15 za mapumziko, masaa matatu na robo saa. Nikikuhesabia na wamekwenda extra time, wamecheza na nusu saa, hayo ni masaa matatu na dakika 45, tuelekea masaa 4. Ongeza na michuano ya penalti, masaa 4, na wewe umeketi unaangalia watu 22 wakifukuzana na ngozi iliyojazwa hewa, huku unashangilia, pressure zinakupanda, sukari zinapanda, zenye kushuka zinashuka, cholesterol iko juu, kwa sababu ima Nigeria ama Senegali ama Burkina Faso imeshindwa. Lakini hata hakuna hata siku moja wewe umekosa usingizi kwa ajili ya jambo la dini. Wacha dini yanayotokea tu Filistini, wewe hayajakukosesha usingizi. Hakuna siku umeshika udhu ukapiga rak'ataini ukaombea ndugu zetu wa Palestina na Gaza dua. Lakini umeketi masaa 4 wewe kuangalia nusu finali ama kota finali ama bora 16. Jamaa, mimi nazungumza maneno hai, tumo ama hatumo? Tuangalie mpira, tuangalie hizo time unazozisema nimezibuni mimi ama ni time zipo? Ni lini wewe uliketi masaa 4 ukimdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni lini wewe ulikaa masaa 4 ukisoma Qur'an? Ni lini wewe ulikaa masaa 4 ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni lini wewe kieko darsa hapa ma baina al-maghrib wal-isha utafikiria kuna miba hapa msikitini ya kudunga, huwezi kuketi. Mtu yuradhiwe aende akakae pale nje akaangalia magari yakipita kuliko asikie dua, akwambia nje pia yuasikia, yasahau hapa ndani ni rihabillahi, hapa ndani ni jumba la Mwenyezi Mungu hili, malaika wanashuka, rahma ipo ndani yake hapa. Lakini yuradhi akae nje kwenye mashetani na kuangalia makhnatha kuliko akae ndani fi rihabillahi subhanahu wa ta'ala. Ndo hali zilivyo. Kisha tutataka tujiulize, tuulize nusra itakuja lini? Nusra itatoka wapi ikiwa hali zetu sisi Waislamu ni kama hizi? Majalis almajalis as-salihin, jalsa, vikao vinavyokaa waja wema. Wako wapi waja wema wenye kukaa vikao? Darasa zikifanywa msikitini ni yule imamu wa mashekhe peke yake na wawili watatu ambao hawana la kufanya, hawana kwa kwenda, na mara nyingi ni wazee wa retirement. Si ati anketi kwa sababu ya maudhui, anketi kwa sababu ya kusikiza, anketi kwa sababu hana kazi nyingine ya kufanya kuliko ende akakae barazani, yuradhi akae. Nyinyi mwajua kuna tofauti ya kukaa ndani ya msikiti na kukaa nje pale. Hapa msikiti uko wapi? Msikiti uko kwenye ule mlango pale. Ukiingia pale unasema Allahumma aftah li abwaba rahmatik bismillah. Ile ndo mwanzo wa msikiti. Ukikaa nje ya pale, wewe uko nje ya msikiti, haupati fadhila za kusali msikitini, haupati rahma inayomiminiwa na malaika ambao kwamba wako na sisi hapa ndani. Lakini sisi mtu aweza kuja mapema akaketi nje, asije akaketi ndani. Mtu akaja mapema akakaa nyuma, asije akaketi mbele. Na ilhali Rasul sallallahu alayhi wasallam yasema, lau twajua thawabu, ujira, mazuri unayoandikiwa kwa wale wenye kuweza kuswali hii safu ya kwanza, tungepiga kura kuja. Na hadithi nyingine nasema tungekuja kwa kusota kama hatuwezi kutembea. Lakini leo angalia hapa mbele kuna nafasi, hapa nafasi ile, nafasi ile, nafasi ile.
Na tukisimama watu upishana, songa wewe, songa wewe, kwa sababu hatujui fadhila hapa mbele. Hapa pafaa papiganiwe. Kama wewe Muislamu unajua fadhila ya kuswali hapa mbele, pafaa papiganiwe. Lakini leo kama ninavyoeleza, kuna nafasi hapa na kuna nafasi pale na kuna nafasi kule, na hakuna ambaye kwamba yajali kuijaza. Amalize hotuba tuende zetu, kazi kwetu. Najali tutaka kusamehewa madhambi, tuketini kwa. Ukisikia darsa usiangalie nani yaitoa pale ndani, madamu kwa zungumzo qala Allah, Mungu kasema, qala Rasul, Rasul amesema, ajlis. Wallahi ukisikia namna malaika hubishana, ambaye Allah, yule mmoja ankuja kwenye ile jalsa, si nia yake sikusikiza mawaidha, nia yake yamgoja mtu. Rasul asema, Mtume asema adrakathu rahma, pia huyo rahma imemdiriki pia yeye, pia yeye mtieni kwenye hesabu, pia yeye anasema nia yake ansubiri hapa, jamaa anambia atamlipa deni lake, ama ankuja kukopa, anaomba tukutane msikitini, ana haja ndio imemleta wewe, ambaye tutakutana darasani. Sasa yeye nia yake ni kuja timizwe ile haja yake, nia yake sikusikiza darasa, lakini kwa sababu ameketi kwenye kikao kile, nia yake ni tofauti. Kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye pia samehewa madhambi. Tupo. Lakini leo tuko wapi? Ukihudhuria msikiti unaletwa na nikaha, kwa sababu kuna halua hujaipata siku nyingi. Tukihudhuria umeletwa na janaza, si ati thawabu, ni ili tupate kukuona wewe pia unkuja, bwana uniona, bwana ninakuja. Na ukija utafute maskani nzuri ya kutegemea, usingizi ukupige, time zipite. Poleni mlotegemea, sio kusudi nyinyi, lakini ndio maudhui inavyokwenda. Na mwingine ukaa akajiseti vizuri akalala. Walala kwa sababu haujafahamu uko wapi. Ungekuwa ni Ruto amekuita kwenye kikao State House, wallahi usingelala. Manake hujui senti zitatoka saa ngapi, uko chonjo, jicho utalitoa, kwa sababu hujui ni senti zisije zikakosa zikakupita. Lakini msikitini, kwa sababu kwenye hesabu yako hakuna kitu hapa kitakachotoka, wewe huna haja na thawabu wala huna haja na pepo, unakuja kusukuma wakati. Jamaa in fact usema, bwana enda, twende ondoa wajibu. Yani wewe waja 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 wa, yani kama ambaye wewe yani Mungu ana haja na wewe, yani kama wewe ukija unkuja msaidia Mungu hapa kuja zaidadi, yani kama wewe amfanyia Mungu favor. Ndio jamaa twende ondoa wajibu. Ikhwa, tubadilikeni. Hali hazitabadilika ikiwa sisi mienendo yetu, nia zetu, afkari zetu ni kama hizi. Ikiwa sisi leo tutaipatia dunia mbele, akhi, masaa 4 wewe Mungu akuomba ngapi? Kwani swala ya jamaa hata imama tuswalishe ndefu vipi? Kuna swala inapita zaidi ya dakika 20, nusu saa, hamna. Leo umeketi akhui, tena sehemu umbo za umma kwanuka fujo, masaa 4. Mwenye kuangalia kwenye banda, ambaye atasimama nje kwenye zile hoteli hoteli hizi, ama ambaye atakaye hata kama utakaa kwako, lini wewe uliketi na tasbihi ama ukavuta uradi na vidole ama tasbihi subhanallah alhamdulillah masaa 4, lini uliketi ukafanya? Nasema ma jalasa qaumun majlisan yadhkuru Allah azza wa jalla fihi fayaqumuna, hatoka mtu kwenye kikao ambacho kwamba ndani yake atajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka wakisimama, ila itakuwa yuqalu lahum, Mwenyezi Mungu huambia watu wale, Qumu, simameni, qad ghafara Allahu lakum, malaika waambia dhunubakum, simameni nyoteni mumesamehewa madhambi yenu. Tena sikusamehewa madhambi tu, sikiza kwa makini. Wabaddalat sayiatikum hasanat, na Mwenyezi Mungu amezibadilisha dhambi zenu akazifanya thawabu, ama dhambi zenu akazifanya matendo mema. Yani Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, kisha zile dhambi kwa kuwa antusamehe zile dhambi zote zile tunazo. Mfano una thawabu 1000 na una dhambi 500 mfano. Sasa Mwenyezi Mungu yale madhambi 500 kwanza yakusamehe. Sasa akikusamehe atakadiwa ayafute. Sasa kwenye hali hii ukikaa kwenye jelsa kama ile ya darsa ya maudhu, ya Mwenyezi Mungu kutajwa, Mwenyezi Mungu anabadilisha zile, badili ya kufutia tu madhambi 500 ubaki na thawabu 1000, Mwenyezi Mungu anakusamehe kwanza, kisha hakufutii dhambi tu, bali zile dhambi anazibadilisha ziwe ni matendo mema. Kwa hivyo akishakusamehe na yakubadilishia madhambi yako 500 yanakuwa thawabu 500. Kwa hivyo wewe sasa unakuwa mmiliki wa thawabu 1500 na juu yake una msamaha. Hizo ndio hesabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani hataki kuhudhuria vikao upate fadhila kama hii? Na nyinyi mtaniambia nyinyi, wewe jipigie hesabu, ona dhambi ngapi tangu asubuhi ulipoamka mpaka ulipokwenda kulala. Madhambi unayoyazungumza, madhambi ulioyaona, dhambi ulizozisikia, dhambi ulizofanya na mkono wa kulia na kushoto, na mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Umefanya dhambi ngapi wewe tangu ulipo salat alfajiri ulipo umefanya dhambi ngapi? Fursa ni kama hizo, kazi kwetu. Na mujue sasa hauna tena hoja ya kuwa ulikuwa hujui, tushakwambia na umesikia. Kwa hivyo sasa wewe si mjinga tena, wewe sasa wajua. Kwa hivyo wewe mbele ya Mwenyezi Mungu huna hoja. Pole sana. Hivi tulivyo sasa hatuna hoja. Sote hapa sasa ni wajuzi, twajua. Asabr mal amal salih, kusubiri katika kutenda matendo mema. Matendo mema yataka subra. Sisi tunaweka subra mahali sipo. Subra ya kuangalia mpira, subra ya kwenda matembezi, subra ya kukaa maskani, subra ya kwenda kufanya upuzi. Subra takana kwenye hapa. Hapa ndo panahitajia subra, maanake hauoni thawabu zikiingia. Ingekuwa thawabu ni bonga points unaziona, labda ungekuwa moral. Maana kile ukiketi, no, ngoja nasubiri zifikie 1000 bwana. Ting, sasa naweza kutoka. Sasa kwa sababu labda we huzioni, ndio labda we huna hamu. Na niliwaambia hapa, ingekuwa jamaa kila atakayeketi hapa paka saa 10 nitampa 3,000 tatu hapa, nione kama kutatoka mtu msikitini hapa. Kutatoka matajiri tu. Na pia kuna matajiri, wale matajiri mabakhili pia wataketi, hata yeye pia atakaona hiyo petroli kufika paka kwake. Hapatoki mtu hapa, mniangalie vizuri. Niambieni nije niite tajiri niwape mtihani kama huu. Mketi msikitini mpaka asr, mkiswali, atakayetoka pale tenga tatu. Tenga tatu kwenye zile nyumba za Mtomondoni kule. Mkodi hiyo sio? Ama ninakosea? Ha? Ni kodi sio? Ha? Kwa kama una mke mmoja na mtoto mdogo ni ration hiyo. Sio mzee wangu? Ya kusukuma wiki mbili ama vipi? Subutu kama mwanamume atatoka. Alafu lakini ukiambiwa utasamehewa madhambi hauko tayari kukaa. Tuna akili sisi kweli? Tenga tatu na kusamehewa madhambi yabadilishwe ya thawabu, ni ipi aula? Jamaa, hesabu gani sisi tutapiga yahe? Mbona sisi kama hatuna akili? Na shai kuambia kuna mtu hapa bado alishuku. Wewe asema kweli ama ustadhi ni kweli, lakini labda nitaulizwa baada ya swala. Ustadhi ulikuwa ni mfano wa toa ama kweli? Ama mtu anasema yajalini wewe jamaa. Maana hali zilivyo. Sasa Mwenyezi Mungu hapa yakupa ubwete wa kwenda peponi. Nani asiyotaka ubwete? Lakini sisi maskini ubwete wetu ni ule wa kuona na macho hapa, wewe hufikiri kesho akhera uenda wapi?
Nyinyi wajua tutaishi ndani ya makaburi yetu zaidi ya miaka ulioishi duniani. Utaishi kaburini ukifa na miaka 60, mimi nakuhakikishia utakaa kaburini zaidi ya miaka 60 mara 10. Kwa nini? Kwanza ulimwengu ukishakwisha, Israfil apige parapanda kufe kila kitu, kutakaa muda mrefu mno kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamfufua tena Israfil, amwambie piga parapanda ndo tufufuke, ndo kiyama kianze. Sasa wewe tasawar, ukifa sasa mpaka Israfil apige parapanda ya dunia kwisha, kuketi mpaka Mwenyezi Mungu amfufue tena, kisha amwambie piga tena parapanda. Na Mwenyezi Mungu atabaki peke yake. Limanil mulku al-yawm lillahi wahidul qahhar, atakuwa peke yake Rabbuna jalla fi ula jalla jalalu, peke yake, hakuna kiumbe. Wa mwisho kufa ni malakal maut. Hata malakal maut kumebaki nafsi moja, atoke ende mashariki na maghrib, arudi ambaye Allah hamna, atoke aende shamal na junub, aseme Allah pamebaki wawili tu hapa, mimi na wewe. Ambaye naam, ndio hiyo nafsi nilokuwa nikikwambia. Riwaya inasema Mwenyezi Mungu ataamrisha roho yake itoke. Riwaya nyingine inasema atambua kimbie baina ya pepo na moto, kisha roho yake itatoka. Yeye ndio wa mwisho kufa, malakal maut. Yeye atatoa wenzake. Malakal maut hafanyi kazi peke yake. Malakal maut ndo malaika in charge wa vifo, ana malaika wa kumsaidia. Ndio maana nasikia wafa Kenya, wafa mtu Tanzania, wafa mtu Senegali, wafa mtu Europe, wafa mtu Amerika, Amerika Latino, tunakufa dunia nzima, kwa sababu hayuko peke yake, yuko yeye na ana wafanyikazi malaika wenzake wanaofanya kazi chini yake. Ndio maana kunaweza kufa halaiki ya watu kwa mara moja, kwa sekunde moja. Unajiuliza vipi hivyo? Kwanza Mwenyezi Mungu anaweza kufanya hivyo hivi tu, kun fayakun, bila ya malakal maut, lakini yeye ni musabbibul asbab. Subra kwenye kutenda matendo mema, asabr ala sabr maa al-amal salih. Hakuna mema ambayo hayana haja ya subra. Kama ninavyoambia, dakika 10 kuja kuswali salat aljumaa, kuna Muislamu mahali saizi apiga pilao yake roho safi au na dhiki kuja kuswali. Kuna mtu hata dakika 5 za kuja msikitini azionea dhiki, na ndio maana anayekuja hapa ana tofauti na ambaye hayupo hapa. Hii dini yataka subra. Ibn Abbas asema ad-din dini nifsuhu sabr wa nifsuhu iman wa nifsuhu sabr, nusu yake ni imani, nusu ni subra. Wewe angalia kufunga. Nyinyi muona kufunga kwa nini Mwenyezi Mungu anasema saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi nalipa, mimi ndo mlipaji wa saumu, hakuna mtu atakayelipa saumu. Kwa nini? Kwa sababu akhui, anayejua ukweli wa funga yako ni Allah peke yake. Wewe ukija hapa naweza piga saumu kali jamaa, kumbe jitu rongo tu, shapiga maji kabla sijaja hapa. Lakini leo wewe unafunga na chumbani kwako labda kuna jifriji linjaa juice, uko peke yako hunwi, uko peke yako na mkeo, humwekei mkono. Nani anayekuchunga? Wajichunga mwenyewe. Ndio maana somo Mungu yailipaye, kwa sababu mwenye kujua hakika ya mwenye kufungwa ni Mola peke yake. Ndio maana yeye ndio mwenye kuilipa. Na sikiza thawabu, dhiki unayoipata ukifunga kwenye siku za joto kama hizi Ramadhan, Rajab, mwisho mwisho tuelekea Shaaban, hii joto unalosikia kisha ufunge, namna somo inavyokubana ndivyo ajira unavyopata. Na atakayefunga yawman lillahi ba'da Allahu bainahu wa baina an-nari 70 kharifa, miaka 70. Subhanallah, unaepushwa na moto miaka 70 kwa kufunga siku moja lillah. Kafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaonekaniwa hatokula tena. Kisha Shaabani kaingia kafunga mpaka wakadhani pia hatokula tena. Kisha ndo akafunga na Ramadhani. Huyu anayefanya hivi ni Al-Mustafa Muhammadun bin Abdullah Khair albashar dassa kadamahu ala al-ardh maghfur lahu dhanba ma taakhara wa ma taqaddama. Man ant? Huyu nilivyo sifa kama hii nilompatia na ni sifa yake kwa haki yake, kashasemehewa, ni mtume wa mwisho, bora wa viumbe, bora wa wana Adam, aliosamehewa madhambi yake yote. Yeye alifunga, wewe wala wala ovyo ovyo. Wewe ni nani wewe? Wewe nani? Wajilia tu basi kubwa wala nini? Astaghfirullah, sima wala nini shekhi? Hata ya kuzuia kufunga wewe upate fadhila. Nini hicho unachokula wewe? Wewe wala biriani kila siku, wala kuku kila siku wewe. Ha? Dagaa za kuacha wewe washindwa kufunga akhoi. Wallahi hebu funga, futari yako ni papa kuchoma na sima, uangalie vile itakavyokuwa tamu hiyo futari kuliko ule sima saa 6 na ule tena sima jioni. Ajaza tumbo bure tu. Ukilala huamki mpaka baada ya alfajiri kwa sababu ya shibe la sima. Wafaidika nini kula kama si maradhi? Maradhi yote yatokamana na vitu tunavyokula. Nyinyi mwajua ma mala ibnu adama wi'aun ashaddu min batnihi, hajawahi kujaza mwanadamu sehemu ambayo kwamba inamletea madhara zaidi kama tumbo lake. Maradhi yote mwangalie mwenye pressure, sukari, kolesteroli, sijui nini na nini na nini na nini na goita na sijui zote unaambona miko unazuiwa kula baadhi ya vitu, na vile unavyoruhusiwa unaambia vichemshe, sijui usitie chumvi, sijui usile nini. Kweli si kweli? Sababu asili ya maradhi yote ni nini? Tumbo. Na sisi hatutaki kufunga. Na Mtume anasema sumu tasuhu, fungeni mtapata afia. Hakusema kulu, kuleni tasuhu, kuleni mtapata afia. Luqaimat, tonge ithnain am thalatha, mbili ama tatu zamtosha ibn Adama. Na kama yataka ziada basi thuluth li ta'am, ajaze thuluthi, ale thuluthi kula, thuluthi maji, thuluthi hewa. We thuluthi zote tatu untia sima, mboga impata nafasi nafasi na vijidagaa, haina ya chum, maji pia hayaingii. Kwa nini tusife na maradhi? Zamani ukiambiwa ugonjwa wa sukari na presha ni wa matajiri, siku hizi maskini ndo mwenye sukari na presha, kwa sababu ya kula hovyo. Kwa sababu watu wajiona maskini, basi upatacho wewe wabugia tu. Hali ndo kama hizo mnazoziona. Nendeni Coast General, mpaka kansa si ugonjwa tena wa matajiri, sasa ni ugonjwa wa maskini. Illa alladhina sabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Surat Ash-Shu'ara. Wale ambao kwamba wamesubiri wakana akatenda matendo mema, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasamehe madhambi. Huwezi tenda matendo mema bila subra. Maskini jeuri, lakini wampa, humpi kwa ajili ya ujeuri wake wala uzuri wake, wampa lillah. Wampa mtu afa kwamba hii sasa mimi nifanye nini 50 maisha haya ya Kenya ya leo. Subhanallah, ambia alhamdulillah, amba angalie kuna jamaa alikwenda kampa, alimwona maskini akimcheki midomo midomo, amwona labda mlevi mlevi, akamnunulia chips kuku. Jamaa alimrushia bana, alikwambia anataka chips kuku nani? Saa zingine muona watu maskini, kumbe ule umaskini ndo nusra yake. Angekuwa na pesa yule angetutesa tukome sote hapa. Kwa ndo maana tuambiwa sisi tuoneane huruma, lakini usimuone mtu huruma kiasi cha ukasikitika mpaka ukakufuru. Kwa nini Mungu kamfanya vile? Shekhe, waache vile vile wale maskini. Mimi nawaambia waacheni hivyo hivyo na umaskini wao. Mwenyewe Mwenyezi Mungu hajakosea, kwa hikma yake wangetutesa tukome wale. Na kuna matajiri waacheni hivyo hivyo na senti zao, wangekuwa kwa makafiri wa ajabu lao, wangekuwa kwa hawana zile senti. Kwa hikma yake Mungu kawapa senti, kwa hikma yake Mungu kawanyima wale wengine. Kila kitu na wewe hiyo hali uloko saizi, hikma ya Mwenyezi Mungu uko hivyo, ndio maana uko msikitini hapa. Ungekuwa vingine usingepakanyaga hapa. Hii dini yataka subra, tusidanganyane. Yataka subra. Kuna mtu akiangalia hapa na duka saa 7, da, ungekuwa ninauza ngapi saizi?
Subra, kwa sababu wajisubirisha na mwenye kupeana yuko hapa. Mimi namfanyia nani hapa? Saa zingine msikiti hizi feni hazitoshi joto, lakini kwa nini twaja na tukazahimiana? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini waja na ukasimama pale nyuma hivyo ngoja? Kwa sababu wajua wamjia nani, na huyu unayemjia ni mtukufu zaidi kushinda yoyote ambaye kwamba yuko kule nje. Shughuli zote umezibwaga, umekuja zako msikitini, kwa sababu wasubiri, wajua kuna fadhila na ajira kubwa utakayopata kesho mbele ya Mola wako utakapokwenda kukutana naye. Ndio maana wajidhalilisha mbele yake. Ndio tukaambiwa si mwenye nguvu yule ambaye apiga watu mereka na kupiga watu mangume, la, lakini man malaka nafsahu inda alghadab, atakaye miliki nafsi yake pale ambapo kwamba amekasirika. Kuna watu shekhe wana nguvu za kukubeba akakunyanyua akakutupilia mbali, lakini wallahi kwa subra anaamua anakuchekea tu kwamba sawa kaka, asante sana. Huyu ana thawabu kubwa sana mbele ya Mola wake. Manasik alhajj wal umra, kwenda hija na umra kuna samehe madhambi. Man hajja hadha albayt falam yarfuth walam yafsuk rajaa ka yawmin waladathu ummuhu, rawahu al-Bukhari. Mtume asema atakaye hiji na asimuingilie mke wake kwenye zile siku ambazo kwamba tumekatazwa kuingilia wake zetu, na asitukane, amerudi nyumbani kama mtoto aliozaliwa hana dhambi. Ukaenda unataka kutakaswa kwenda zako haji, katika dua unazofaa kuomba mwambie Mwenyezi Mungu unataka kwenda zako hija akusahilishe safari, au unataka kwenda zako umra akusahilishe safari. Usije ukatokwa na maneno, takwenda wapi sisi bwana, maskini ya Mungu. Shekhe, wewe maskini, lakini Mola wako si maskini, Mola wako ni tajiri. Na pesa zipeleki watu. Mimi najua mtu multi-trillionaire hajaenda hija, namjua kumjua kama vile ninavyojua baadhi yenu. Wacha multi-millionaire, huyo ni multi-trillionaire hajaenda hija. Na kuna mtu alipiga, kuna kijana uletwa kwenye mtandao Mtanzania, alimswalia Mtume sijui mara elfu ngapi kwa nia ya kutaka kwenda kuzuru msikiti wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia. Lakini leo ukimwona mtu ana tasbihi, yombea Mungu timu yake isifungwe ama ifunge. Na mzee mmoja rafiki yangu ananiambia yeye ilikuwa kwa siku hiyo ni World Cup. Huyu ananiambia kabisa, mtu namjua, ilikuwa ni World Cup, sijui Argentina na timu gani. Asema yeye ilikuwa kwenye Argentina, sijui na Argentina ikafungwa. Aliomba Mungu aswa, na ule Maradona akamsomea visomo hasa, akamzika peke yake lile jina pa, na 11 hawa kina sijui Kalinja sijui kina nani wale wakawekwa pande moja. Akaomba sana na mwenyewe kwamba na uliona ile game Maradona kufunga. Sasa ni lini wewe ulitia dua kama zile ukajiombea wewe ufanisi wa maisha? Ha? Lini uliomba dua kama ile ili wewe ufanikiwe? Uliomba dua kama ile Palestina wapate nusra? Mwaziona dua zetu zilivyo kushoto kushoto. Ha? Nitakomea hapa kwa itibai rasuli, kumfuata mtume. Sote hapa twadai twampenda, lakini wangapi wamfuata? Asema Rasul Allah asema subhanahu wa ta'ala kwenye surat Al-Imran aya 31, Qul, waambie ewe Muhammad, in kuntum, lau nyinyi, tuhibbuna Allah, kwa elimu mpenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullahu, Mwenyezi Mungu atawapendeni nyinyi, wa yaghfir lakum dhunubakum, na wasameheni madhambi yenu, wallahu ghafurun rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wenye wa kusamehe na mwenye rehema. Hapa lao nasimama baada ya sala, jamaa, hebu swalini sunna. Tamba ule nanzidi ule sunna pia. Sasa sunna ndo nini? Sunna ni nini?
Qur'ani yatoka kwa Mungu, sio sunna yatoka kwa nani? Salamu alaykum. Qur'ani yatoka kwa Mungu, sunna yatoka wapi? Sunna zinatajwa kwenye Qur'ani. Sunna ni mafundisho nani? Mtume sasa. Nani aliyosema kuna kablia nne ama mbili kwenye baada ya kila swala? Aliyotufundisha mafundisho yale Mtume. Sasa wewe hutaki kuswali, wewe wamfuata nani? Na wewe wamfuata nani? Ama unaona ukishapiga jikanzu lako hilo kama Abu Jahal wajiona Muislamu sana. Kanzu Abu Jahal pia mvaa, na Pope John Paul pia yavaa kanzu. Kwa taarifa yako, kanzu si vazi la Kiislamu, vazi la Kiarabu. Hivi nilivyo mimi na ulivyovaa wewe sawa kabisa, na alovaa shati na suruali hatuna tofauti. Kwa ukapiga suti nyeupe pia ni sunna, kwa sababu kuvaa nguo nyeupe Ijumaa, nguo nyeupe ndo sunna. Thawbul abyad, maana ya thawb hapa neno kumaanisha nguo, si kanzu. Maana kanzu hata Abu Jahal alivaa, na Abu Lahab pia alikuwa na kanzu lake, Umayya pia alikuwa na kanzu, tena na vilemba juu. Hata hichi kilemba changu unless nitakitoa mkia ndio kitakuwa. Mtume asema jitafutisheni na Mayahudi kwa huu mkia. Na Mtume hakuvaa kilemba saa zote, alikuwa akivaa kilemba akaenda zake vitani. Tupo. Maana ukishatia kanzu lako ajisikia imani nkupanda, hamna imani khair. Abu Jahal alivaa kanzu na haikumpa imani ya kusilimu, hata wewe haikupi imani. Hamjamuona Pastor Ezekiel pia kanzu lake. Kumfuata Mtume, sunna zake. Mtume ametufundisha adhkar za asubuhi, mumezisoma? Adhkar almasa mumezisoma? Kuna dua za kuvaa nguo tumezisoma? Kuna dua ya kutoka nje ya nyumba tumeisoma? Kuna dua ya kuingia msikitini umeisoma? Kuna dua ya kuingia chooni umeisoma? Kama hujaisoma, kwa nini ukusoma? Kwa nini kama hujui, kwa nini haujui? Mbona wewe wajua mengine mengi? Mbona kuna vitu wewe wajua na ufai kujua? Kwa sababu umejali, umesikiza ni habari, ama umesoma kwenye intaneti, ama umeketi ukasimuliwa. Kama wewe waweza keti ukatafuta kwenye intaneti, ukasoma kwenye gazeti, ukasoma kwenye vitabu, ukasimuliwa na watu, kwa nini haukenda huendi ukafanya hivyo hivyo? Ima usimuliwe, ama usome kwa intaneti, ama uambiwe na watu, ama usome mahali, lakini ujifunze adhkari alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuamka, kulala, kuinuka, kuvaa nguo, kutoka nyumba, kuingia nyumba. Ndio maana nawaambia tukitoka mashetani waingia, tukirudi twaingia nao, maanake nyumba twazitoka bila dua, twarudi bila dua. Ndio maana ukorofi mijitoto haisikii, kwa sababu shetani kama hupigi bismillah wala naye. Usipopiga bismillah waingia naye ndani ya nyumba, usipopiga bismillah ukimwingilia mkeo waingilia naye. Ndio maana mijitoto ndo kama hii tuloruzukiwa naye haisikii. Na mijitoto wengine sisi wenyewe, manake pia babako kupiga bismillah na wewe hutaki kupiga bismillah, nyumba injaa ibilisi na sisi tukiwa ni katika wao. Jamani, mabadiliko lazima tuyalete sisi wenyewe, yaanze na sisi. Na haya maneno tunayoambiwa lazima yafanye kazi, ama haina maana wallah. Na kama ninavyowaambia, huja imeondoka, tushaambiwa sasa, twajua, twadaiwa. Sasa kutokufanya, kutokufata ni kusudi, na utajibu mbele ya Mola wako. Nafikiri mwingine sasa mimi siji tena huko msikitini, maana kila nikijua nitaulizwa, afadhali mbaki hivi vizuzu. Utakwenda tio motoni kwa hiyo nia yako ya uzuzu. Wallahi tena. Na hakuna sababu ya jahali. Maana leo hizi simu ambazo zatukera, simu leo za vunja nyumba, simu hizi hizi ambazo kwamba hazitutoki mikononi, mpaka mtu akilala yalala hivi, ansinzia muone huko, maana vile vidole vilivyozoea.
Mtu akipoteza simu utafikiria roho haipigi tena, kichwa kifanya kazi. Utasema mimi kwisha, ana nini? Ampoteza simu, la haula wala quwwata illa billah. Haunkusha nini? Hizi simu ukipiga tu hapa Google Kiswahili, dua za asubuhi, wallahi yakuletea. Lakini wewe hapa simu yako injaa ndombolo, rege, nyimbo, densi na makhnatha yote ndani ya madude tunayo, ila dini. Dini tu ndo simu yako imekosa, lakini makhnatha na upuzi wote mwingine umejaa ndani ya simu yako. Lau wafa wewe, simu ikifungua utaki mpaka password wafa nayo. Maana la haula wala quwata illa billahi. Nikija kipatikaniwa wewe waangalia nini? Kuna siku tuko kwenye grupu la da'wa, mara jamaa ametuma mwanamke tuputupu. Hiyo picha inatoka wapi? Na ni ustadhi. Je, mwanamke tuputupu la tena to. Sasa jamani, la haula wala quwata illa, la haula wala quwata illa billah. Jamani, mwambie na delete. Ama mwambie nini delete? Ili alitoa wapi? Ustadhi mzima mwanamke. Abu Taramba wanawake uruka kwa simu hao. Mwanamke kutoka karuka na simu akaingia. Abu jamani, nkuja mwenyewe hata sijui mtoka wapi. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma anta Allahu la ilaha illa ant, anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram ilahana ilah kulla shay. Nas'aluka bi asma'in idha su'ilta bihi tujib ya ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم أنت واسع المغفرة، جئناك من مكان بعيد وبذنوب كثيرة. نحسن نية بك يا أكرم الأكرمين لعنك تغفر الذنوب. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمشركين، أعز الإسلام والمسلمين، ودمر الشرك المشركين وأعداءك وأعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم. اللهم اقتلهم عددا واحصوهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ورد كيدهم في نهورهم وتدبيرهم في تدميرهم يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في غزة وفلسطين وفي كل مكان. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع المجيب الدعوات يا قاضي الحاجات والقافي المهمات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.